Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Mheshimiwa Dr. Gharib Bilal, Makamu wa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Seif Hamad, Makamu wa kwanza wa Rais Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Waheshimiwa mawaziri wastaafu, waheshimiwa mawaziri mbalimbali mlioko hapa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa, waheshimiwa wanasheria mbalimbali, viongozi mbalimbali wa serikali, pamoja na wananchi mnaoomboleza pamoja nasi. Kwa niaba yangu, kwa niaba ya chama na hasa kwa niaba ya mwenyekiti wetu Mheshimiwa Freeman Mbowe, pamoja na kwa niaba ya familia, naomba nisome sasa wasifu wa hayati Bob Nyanga Makani. Mheshimiwa Rais, hayati Bob Nyanga Makani alizaliwa mwaka 1936 katika hospitali ya Kolandoto, Shinyanga. Alikuwa ni mmoja wa watoto wengi katika familia ya mzee Makani. Alipokuwa na umri wa miaka 6, alianza masomo yake kwenye shule ya msingi Ibadakuli, Shinyanga. Kama ilivyokuwa kawaida ya serikali ya mkoloni Mwingereza hapa Tanzania wakati huo, watoto wa machifu walipelekwa kusoma shule ya sekondari Tabora. Ndivyo ilivyokuwa pia kwa hayati Bob Makani. Kutokana na uhodari wake katika masomo, Mheshimiwa Bob Makani alifaulu na kupelekwa chuo kikuu cha Makerere, wakati huo kikiwa ni chuo kikuu cha pekee Afrika Mashariki, ambapo alifuzu na kupata shahada ya kwanza katika uchumi, BA Economics. Mheshimiwa Makani hakuridhika na shahada hiyo. Mwaka 1961 alipata bahati ya kwenda chuo kikuu cha Liverpool nchini Uingereza, na mwaka 1965 akatunukiwa shahada ya sheria LLB. Kwa mujibu wa sheria za Uingereza, anayehitimu shahada ya sheria ni lazima vile vile apasi mtihani ya sheria kwenye Middle Temple, London, Uingereza. Na Mheshimiwa Bob Makani alifanikiwa kufaulu mtihani huo mwaka huo huo na kurejea nyumbani Tanzania. Aliporudi Tanzania, Mheshimiwa Makani aliajiriwa na serikali kama mwanasheria wa serikali kwa muda mfupi kabla hajapandishwa cheo na kuwa Exchange Control Manager wa Benki Kuu. Hapo ndipo alipokutana na kuwa karibu na Mheshimiwa Edwin Mtei aliyekuwa gavana wa Benki Kuu wakati huo, na kipindi hicho hicho pia alikuwa naibu gavana. Ndio maana haikuwa ajabu ilipoanza vuguvugu la siasa za mabadiliko nchini mwaka 1966, Mheshimiwa Makani na Mheshimiwa Edwin Mtei walikuwa pamoja. Mwaka 1992 mfumo wa vyama vingi vya siasa ulipoanza, Mheshimiwa Bob Makani na Mheshimiwa Edwin Mtei walikuwa mstari wa mbele kwenye uundwaji wa chama cha siasa. Mwaka huo Mheshimiwa Bob Makani alistaafu kazi ya unaibu gavana wa Benki Kuu ili aweze kuelekeza shughuli zake zote kwenye uanzishwaji wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Mheshimiwa Makani ni mwasisi wa Chadema na ana kadi ya chama namba 3 baada tu ya Mheshimiwa Edwin K na marehemu Mzee Brown Ngululupi aliyekuwa na kadi namba 2. Tangu mwanzo kabisa Chadema ilinufaika na kufaidi mengi kwa utumishi uliotukuka toka kwa Bob Makani. Kwanza kabisa, Chadema kilifaidika na utaalamu wake wa sheria ambao pamoja na busara zake zilikisaidia chama kutengeneza katiba na taratibu za uongozi, yani administrative structure, ambayo hadi sasa ni msingi wa aina ya uongozi tuliojenga ndani ya Chadema. Pili, Mheshimiwa Makani kwanza kwa asili na pili kwa maumbile yake alikuwa mtu wa watu. Ijapo ameshika vyeo vikubwa ndani ya serikali, Bob alikuwa na kipaji cha kuwaelewa wananchi na kuungana nao katika kutafuta ubora wa maisha kwa ujumla. Urefu aliomjalia Mwenyezi Mungu ulihakikisha anaonekana kila anapoenda. Hali kadhalika kwa ucheshi wake alisikika na kueleweka na wote, hata watoto wadogo. Ni kwa kutambua uwezo na vipaji vyote hivi ndio maana hapo hapo kwenye kikao cha mkutano mkuu wa kwanza wa Chadema mwezi Desemba 1991, Mheshimiwa Bob Makani akachaguliwa kuwa katibu mkuu wa kwanza wa Chadema. Mheshimiwa Rais, hali kadhalika kutokana na usemi uliopo kuwa kazi ngumu mpe Msukuma au Mnyamwezi, chama nacho hakikuchelewa kumpa Bob Makani kazi ngumu ya kueneza chama kipya Tanzania nzima. Mheshimiwa Makani alipewa katika miaka ya mwanzo kazi maalum ya kukipeleka chama mikoa ya Morogoro, Kigoma, Tabora, Singida, Mwanza na Rukwa. Pamoja na hali ya maisha katika miaka hiyo, Bob hakusita kulala hata vijijini. Hapo ikumbukwe kuwa wakati huo kuanzisha chama kipya ilionekana kama ni uasi au uhaini, na kwenye mikutano mingi ya hadhara kwenye mikoa hiyo alipokelewa kwa matusi na mara nyingine matusi na mawe. Makani aliyapuuza yote na kusonga mbele na kujenga chama. Kwenye mazingira haya magumu, mazito, na ikizingatiwa kuwa chama hakikuwa na ruzuku, alitumia rasilimali zake bila uchoyo ili kukijenga kile alichokiamini kuwa ni chombo cha ukombozi wa wananchi kwa ajili ya maendeleo ya watu, kama ambavyo jina la Chadema pia inajulikana. Sisi tuliopo Chadema leo tunajua na kuamini kuwa kutokana na ujasiri wa uongozi wa Mheshimiwa Bob Makani kama katibu mkuu wa kwanza, ndipo baba wa taifa Mwalimu Nyerere aliweza kutamka wazi kuwa Chadema ndicho chama pekee cha upinzani alichoona kina sera na mwelekeo sahihi. Akakitumia kama mfano wa kukiasa chama chake mwenyewe cha CCM kuiga utengenezaji wa sera zinazoweza kutekelezwa. Mwaka 1998 Mheshimiwa Makani akachaguliwa kuwa mwenyekiti wa taifa wa Chadema, wadhifa aliyoshika hadi 2003 alipomaliza muda wake, na wakati huo akaendelea na kazi zake kama mwanasheria wa kujitegemea, lakini akibaki kuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama na kiongozi mwandamizi ndani ya chama, Na mshauri wa chama hadi kifo kilipomfikia. Mheshimiwa Makani kwa kipindi chote alikuwa shupavu, jasiri, mtu mwenye uvumilivu na mtu ambaye alikuwa tayari kutumwa pamoja na vyeo na nafasi zote alizoshika katika nchi hii. Bob alikuwa mtu ambaye unaweza kumwamsha saa 8 usiku akaamka akatumikia chama. Bob alikuwa tayari, ukimpa kazi usiku huo huo anaondoka, tena mara nyingi akiendesha gari yeye mwenyewe mpaka karibu miaka ya mwisho ya uhai wake. Hivi ni vipaji maalum, ni vipaji vya pekee, na sisi sote tunawiwa shukrani za pekee kwa kiongozi huyu shupavu. Katika uhai wake, Mheshimiwa Bob Makani, kutokana na uadilifu na utaalamu wake, aliteuliwa kushika nafasi nyingi za uongozi zikiwemo hizi zifuatazo. Amewahi kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la ndege Tanzania, mkurugenzi wa bodi ya Williamson Diamond Mine, mkurugenzi wa bodi ya Tanzania Breweries, mkurugenzi bodi ya Benki ya Taifa ya Biashara, rais wa chama cha wanasheria Tanganyika Law Society. Marehemu alianza kusumbuliwa na ugonjwa wa moyo tangu 2009. Mwaka uliofuata 2010 alipelekwa India kwa matibabu na alipata nafuu kwa muda. Mwaka huu Bob Makani alipelekwa Nairobi kwa operation ndogo, lakini baada ya hapo hakuweza kuendelea na kazi tena. Mnamo saa za jioni tarehe 9 Juni alizidiwa na kukimbizwa hospitali ya Aga Khan ambapo alifariki dunia majira ya saa 7 usiku. Marehemu ameacha wajane, watoto 7 na wajukuu 8. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makani ameondoka. Historia yake itabaki daima. Mheshimiwa Makani ametangulia kwenye safari ambayo sisi sote ni swala la muda. Ni sawa kama mtu anayepanda kwenye treni, kila mmoja akifika kwenye kituo chake atateremka, lakini hatimaye hata treni nayo itafikia mwisho wa safari. Sisi sote tunapoomboleza, tunaweza tu kila mmoja kwa imani yake amwombee baba yetu mpendwa wetu marehemu Bob Makani, ili Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Mungu atusaidie, Mungu asikilize maombi yetu, Mungu amrehemu marehemu. Amen. Nawashukuru kwa kunisikiliza.